Pesa yangu.
Subiri, si nampigia mtu ili anataka kunilipia hapa. Mtu mwenyewe hata hapatikani.
Eh, mimi nataka hela bwana. Wewe mama sitaki kusikia.
Simu mara kwanza imeita hadi imekata, saizi haipatikani.
Ai, ni uso nataka hela.
Sasa sikiliza kaka. Sababu huyu ndo alikopo yeye anatakiwa kuja kulipa hiyo hela. Sasa pasi hata tufanyaje? Naomba nisaidie jambo.
Nikusaidie nini sasa? Nikusaidie msaada hapo zaidi ya kunipa hela yangu niondoke.
Yaani hapa nilipo sina hata shilingi 100 kakaangu.
Eh.
Sina hata 100.
Oh, usiniletee hizo habari kabisa. Mimi nataka pesa yangu bwana.
Sina, sasa nifanyaje sasa? Sina hela.
Panda kwenye pikipiki. Panda.
Sasa nifanyaje na wakati ndo nimefika?
Naomba pesa yangu basi.
Sina pesa. Basi naomba uniamini basi kaka. Naomba nitakupatia pesa yako.
Ehe, utanipatia vipi pesa yangu?
Unasikia? Sasa sasa nifanyaje ni huyu naye jamani huyu.
Siza, kama una pesa fanya hivi. Kama una pesa, kwa ya mchuma twende geto ukatumikie.
Nikatumikie?
Eh. Nini?
Sikiza kaka, mbona unakuwa sio muungwana? Eh?
Sikia. Dada, nachukua simu hii.
Mbona kwa Ah, naomba
Kama basi panda pikipiki. Panda pikipiki.
simu yangu.
Nimekwambia panda pikipiki. Panda. Unalipa vipi pesa sasa? Eh, kama uwezi namna hiyo. Napanda twende geto natumikia kidogo tuone utachubuka wewe. Au utaumia? Eh? Mtu wenyewe mimi dakika 2 tu nimemaliza. Eh, wewe. Mbona namna hiyo vipi unaenda unalalamika njia nzima namna gani wewe? Shuka basi ndo tumefika.
Sasa ungekuwa ungefurahi.
Ningefurahi nini? Kwani si unapata utamu? Wewe ulikuwa unaenda kwa bwana na mimi umekutana na mimi huko.
Una kama nilikuwa naenda kwa bwana.
Ah, mimi kwani siwajui nyie wadangaji wa mjini nyie, najua nyie machozi semfelebe. Hizo sasa. Umeona hapa? Ndo tumefika. Kwa acha mimi niende nikachukue funguo kwa sababu naishi na mwanangu hivi. Alafu wewe nitakukuta hapa nisubiri.
Sasa si unipe simu yangu.
Nini nipe simu yangu nyoko. Ukimbie. Subiri hapa.
Kaka una roho mbaya wewe.
Roho mbaya nini wewe, tulia.
Kweli mjini kugumu, 2000 tu nakuwa na mtu.
Uko unafanya ujinga sasa, unazingua wewe. Yaani nakupigia simu muda wote upatikani rafiki yangu, nakuja nyumbani pale mlango umefunga. Ndio nini?
Ndugu yangu mwanangu, yani na nusu saa simu yangu pale haipatikani. Huwezi amini. Chaji mwanangu, alafu wewe umekatika basi nimeyusha umetupu ndugu yangu. Niambie lakini.
Mimi nimekuja na kimeo changu pale katika mishemishe zangu, mimi nimekutana na kimeo nataka ni mande. Sasa lakini sasa naona mlango umefungwa, sijui hata inakuwaje.
Ah. Asije mwenyewe kwa subiria demu ndugu yangu. Unaweza simu yangu imezimika.
Ya, wewe mimi nakuelewa wewe mishe zako wewe uja.
Sema wewe ndugu yangu.
Si mwenyewe unaambia badilisha simu, funguo umeweka wapi? Umeweka ipo kule home au unayo?
Funguo iko chini pale.
Chini ya nini?
Chini ya mlango.
Sasa sisi tulishakubaliana si funguo tu hatutaki kuweka chini ya mlango hapo.
Ah, bro, mimi nimejua mara moja tunarudi.
Kwa vikiibia vitu vyangu pale utalipa.
Kaka, piga.
Eh.
Piga. Yaani mwenyewe demu ana bahati. Simu yangu kwa anachaji hapa akikuja leo.
Twende basi, mimi napa benki pale kwenye pikipiki kwa pembeni, uchaji kwenye pikipiki.
Mwambie vipi?
Mm.
Mimi nakuja. Maana kuna mtu nimemwagiza nani hapa mimi.
Hapo. Poa, haina noma.
Au sio?
Poa.
Oa kaka, piga. Poa.
Ipo yale. Mko unaogopa nini? Haya, hapo nadhani sasa utaenda kwenu mwenyewe. Si ndio?
Simu yangu iko wapi?
Wewe subiri upelekwe wewe. Kama hela tu kunilipa mimi ulikuwa huna, unataka ukachukua bodaboda nyingine huko tena afu ukifika. Vipi wewe? Hem, twende. Namna gani? Sio basi acha mapozi, unalingalinga nini tena?
Wewe ungekuwa ungefanya hivyo ungefurahi.
Ningefurahi sifurahi nini? Panda twende basi. Unalinga nini sasa? Panda twende bwana. Mimi nitaondoka unajua. Wewe mimi nakuacha.
Ungekuwa ungefurahi.
Nifurahi nini? Wewe, mtoto mwenyewe huyo. Panda twende. Panda basi. Hana malingo huyu sasa. Hataki eti nimrudishe nilipomtoa. Panda twende. Mbona unaangalia hivyo? Unajua?
Nikuuliza unamjua wewe?
Si ndio yule demu nilikwambia naita demu, si ndio huyu?
Kwa demu unaniambia pande huyu?
Eh, ndio huyu, si ndio nani? Huyu ndio huyu. Nishakuelezea mchongo mzima sana.
Baby.
Mm. Abe.
Imekuwaje?
Wakati nakuja nimepiga sana simu yako haipatikani, nikakosa nauli. Nilikosa 2000.
Umekosa 2000.
Ndio.
Kwa ukafanyaje?
Huyu akanichukua.
Sijaelewa. Yaani kukosa 2000 Na ndugu yangu mimi kukuchukua ni mahusiano gani?
Nisamehe.
Yaani hebu nifafanulie basi. Sijaelewa, hebu kuwa muwazi. Nini hapo shida nini? Eh? Naongea na wewe, shida nini? Niambie.
Nimetoka naye.
Kwa hiyo shilingi 2000 ikakusababisha wote utu wako, si ndio?
Nikaona sio mbaya baba, imenyang'anya simu yangu, afu kwa nini nikatae shilingi 2000 wakati muda mwingine biashara ikiwaga mbaya natoaga kwa shilingi 2000?
Eh?
Ndio.
Allah! Allah! Allah!